Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yameweza kujili kwa siku hii ya leo katika mchezo wa klabu ya Young Africans dhidi ya klabu ya Coastal Union Wanamangush katika kule jiji la Arusha. Kuna mambo ambayo yameweza kujili katika mchezo huo, ambapo ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa raundi ya 7 kwa upande wa klabu ya Young Africans wakiitafuta mechi yao nyingine tena, ambapo umeweza kushuhudia game hiyo ikiweza kupigwa pale na kumalizika dakika 90, Yanga kaondoka na ushindi wa bao 1-0. Bao lenyewe ambalo limekwenda kupatikana katika mchezo huo ndio limeleza kuletwa maswali mengi kweli kweli juu ya kitendo ambacho kimeonekana katika mchezo huo. Ni nini ambayo haya yameweza kutokea na ni kwa nini watu wengi wameweza kulalamika juu ya kile kilichotokea katika mchezo huo wa klabu ya Young Africans dhidi ya Coastal Union? Utakwenda kujua yote hapa hapa mwanzo mwisho. Endelea kukaa na mimi, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi, sasa cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika kutafuta taarifa nyingine si sehemu kwingine. Bila shaka Winner Media ni chombo pekee ambacho kinatosha kuweza kukupatia taarifa kemkem. Cha kufanya ni kitu rahisi, ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kuwa mwanafamilia wa Winner Media. Karibu na ungane na sisi mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Ebana, story ni nyingi kweli kweli juu ya mtanange huo mkubwa kabisa ambao umeweza kupigwa pale katika uwanja wa Amri Abeid kule. Lakini tatizo lilijua lilianzia wapi? Tatizo lilianzia katika kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kilichoweza kutangazwa, ambacho kilikuwa na wachezaji takriban 11 walioanza katika mchezo huo, ambapo walikuwepo Mzize, Aziz Ki, Baleke, Mudathir Yahya, Max Nzengeli, Khalid Aucho, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, kuna Shadrack Boka, Atola Yao na Khomein Abubakari. Tatizo wanadai kwamba lilianzia hapa golini, ambapo Khomeini alianza katika mchezo huo. Ni golikipa ambaye aliweza kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young Africans katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo uliweza kushuhudia usajili wake ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, akatangazwa kwamba atakuwa golikipa wa klabu ya Young Africans. Kwa sasa ndio mchezo wake wa kwanza katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Hajapata nafasi ya kucheza katika michezo mingi kweli kweli. Sasa kitendo cha Abubakar Khomeini kukosekana ama Djigui Diarra kukosekana katika mchezo huo kikaweza kuleta maswali mengi sana katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Watu wakajiuliza itakuwaje golini pale ambapo wanacheza katika eneo la golikipa. Sasa kukosekana kwa Diarra kuweza kuleta maswali, lakini mwalimu kocha hapa anazungumzia si mwingine bali ni kocha Miguel Gamondi akaweza kusema ya kwamba Khomeini atadaka katika mchezo huo na akaweza kuanza katika mchezo huo mkubwa kabisa. Sasa kilichoweza kutokea katika mchezo huo ni kuhusiana na goli ambalo waliweza kufunga kipindi cha kwanza klabu ya Young Africans dakika ya 24. Taarifa zinadai kuwa kwamba Djigui Diarra alikosekana katika mchezo huo kutokana na kuweza kupata kadi tatu za njano zikamfanya nyota huyo akosekane katika mchezo huo, ambapo taarifa zinadai ya kwamba goli ambalo limepatikana kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans ni goli la offside ambalo ameweza kulipata. Ukitizama marejeo ya picha utaweza kuona namna gani ambavyo Jean Othos Baleke alikuwa katika eneo la Offside na akaweza kuweka mpira nyavuni. Mwamuzi wa pembeni akaweza kutafsiri kwamba lile ni goli halali, klabu ya Young Africans wanapaswa kuweza kupewa, na wakaweza kuandika goli hilo, na mpaka dakika 90 za mchezo zikaweza kumalizika Yanga akitangulia kwa bao 1-0 na kumaliza mtanange huo kama ambavyo inaelezwa. Sasa watu wakawa wanajiuliza kunani. Kitu cha kushangaza sana kuhusu mechi ya Coastal Union dhidi ya Yanga haswa ya ugenini. Mechi zote ambazo Yanga anacheza na Coastal akiwa ugenini kwa misimu miwili iliyopita, golini hakuweza kukaa Djigui Diarra, bali golini huwa anakaa Aboutwalib Mshery. Mechi zote za ugenini ligi kuu dhidi ya Coastal Union tangu amefika Yanga. Msimu wa mwaka 2022-23 langoni alikaa Mshery, na msimu wa 2023-24 langoni alikaa tena Mshery. Msimu wa 2024-25 simuoni Diarra kwenye mazoezi pale Arusha, na anaonekana Mshery na Khomeini mazoezini. Huenda labda Mshery akaanza tena leo dhidi ya Coastal Union ya Tanga huko Arusha. Ikumbukwe mechi ya mwisho Abu Mshery kucheza ni Mtibwa, ilikuwa ugenini dhidi ya Coastal Union. Hakuruhusu bao lolote na alikuwa kwenye kiwango bora sana, na mechi zote alizocheza akiwa na Yanga dhidi ya Coastal Union hajaruhusu bao lolote. Huyo alikuwa ni Aboutwalib Mshery. Lakini taarifa nyingine kidogo ambayo kuelekea sasa kipindi cha dirisha dogo italeta maswali mengi sana ni kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua, moja kati ya viungo washambuliaji wa klabu ya Young Africans ambao wanauwasha moto kwelikweli katika eneo lake, na kazi yake kila mmoja anayefahamu kuwa ni kazi bora kwelikweli ndani ya kikosi hicho. Sasa taarifa zinadai kuwa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Zouzoua amegoma kusaini mkataba mpya na klabu hiyo hadi klabu hiyo impe mshahara wa milioni 35 kwa mwezi. Tatizo linaanzia hapa. Ikumbuke kwamba wakati kelele zilikuwa ni nyingi juu ya usajili wa Stephane Aziz Ki na mwamba huyu, sasa zamu ya Pacome Zouzoua kuisumbua akili ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi imefika. Yanga inampa mshahara wa milioni 20, lakini pia taarifa za chini zinadai kuwa klabu ya Simba inahitaji huduma yake. Unaona bana, kwa hiyo utaweza kushuhudia mambo yatakapokuwa magumu kweli kweli safari hii katika upande ule anazungumzia wa kuweza kufanya usajili, mambo yanakuwa ni shughuli pevu kweli kweli. Bahati mbaya kila mtu siku hizi ni mchambuzi wa soka, ndio maana mijadala imekuwa mengi kwenye vitu ambavyo viko wazi kabisa. Bao la Baleke ni offside. Labda mjadala ungekuwa performance ya Yanga hii leo na kiwango cha Khalid Aucho ningeelewa zaidi. Mjadala ungekuwa nyakati za ubora wa Yanga kuanza kuondoka ningeelewa. Huyo ni moja kati ya maoni ya mdau akiweza kuandika hivyo juu ya taarifa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans na yale yote ambayo ameweza kujiri katika mchezo huu mkubwa kwa siku hii ya leo pale katika uwanja wa Amri Abeid.